Kuhudhuria kwenye vikao vya Comité Local de Sécurité, niliweza kufika mkambi, nikaita wamama, tukaorganize, tukaunda kamati ya Femme Famille, na hiyo kamati kabisa inatusaidia kufatana na ujuzi tuliotosha ku Comité Local de Sécurité na mafundisho mbalimbali waliotupa. Kisha kuunda ile kamati tuliunda kusudi tuweze kutatua mamizozo fulani fulani yenye inakumba wakimbizi. Tulikimbia, tulitoka mahali kwetu tukikimbia mamizozo, mavita, ila wakati tulipofika mkambi mizozo ziliendelea, na kwa sasa ile kamati inatusaidia kuishi kwa amani na kupatana mapatanisho, kwa kuwa tulifika mkambi ikakuwa malugha mbalimbali, makabila mbalimbali. Ile kamati inatusaidiaka kuhusu mapatano kabisa, tunakuwa na cohesion sociale ndani ya kambi. Ndani ya makambi tulitatua mzozo ya watoto wa wazalendo na watoto wa raia. Wakati walikuwa na bishana, mtoto wa mzalendo anasema mie baba iko na fursa fulani, hawezi penda asikilizane na mtoto wa raia.
Kazi ambayo Femme Famille inatusaidia nayo ina résoudre mizozo sa vile ya mtoto wangu alikuwa na shida na mtoto wa mzalendo. Kisha bazalendo walitaka nibeba mie mkiboro muplace ya mtoto wangu. Lakini sa Femme Famille ilisikia ile dossier nyilinikuwa hapo, waliitisha mama ya ule bibi ya mzalendo, wakaniitisha na mie, wakatusikiliza, na sasa walitusikiliza ikaleta solution ya mzuri. Mimi nashukuru Femme Famille kwa kazi yenye iko natumika juu ya kurésoudre hizi maconflits ziko nakuwa ndani ya makambi, kwa sababu tunateseka sana.
Ila wakati ile kamati iliweza fika mkambi, leo hii wanaishi kwa salama na amani.